Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Moz Public TV. Nipo na Mudi, jamaa fulani ambaye anafanya vizuri katika ngoma tofauti tofauti, lakini pia ni underground kutoka maeneo ya Kikwetu mchangani zaidi. Hapa ni Extra Sound, kitu safi ambacho kinakuletea watu maridadi, sauti mbalimbali mbali ambazo ni za kipekee zaidi. Ni hapa hapa Moz Public TV. Nyuma ya kamera yupo mtu mkubwa Boaz Etienne. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki. Lakini kwanza usisahau kulike, kucomment na kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Anyway, kama nilivyokujuza katika utangulizi, nipo na Mudi ambaye atakuja tuambie anajihusisha zaidi na muziki wa aina gani, maana kuna aina tofauti tofauti za kimuziki. Kuna sukus, kuna reggae, kuna hip hop, kuna R&B, ama piano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa atakuja afunguke zaidi na kutuambia ni muziki wa aina gani ambao anaondoka nao yeye kama yeye, yaani Mudi kama Mudi. Eh bana, vipi hali?
Eh bwana, fresh sana mzee, kama kawaida, unyama mwingi yaani unyama nyama.
Mzima mwanangu, nakuona. Hebu okay, hebu naomba mwambie mtazamaji wa kwetu wa Moz Public TV, wewe ni nani, lakini pia ni aina ipi ya muziki ambayo unaifanya?
Yeah. Sasa kwanza nitaanza kwanza na salamu, nawasalimia nyote ambao wananifuatilia kwa muda huu.
Yes.
Ni Mudi Bonge, kuna kitu alikuwa amesahau kuweka hapo kidogo, Bonge yani.
Mudi Bonge. Sasa Bonge vipi wakati mwanangu ndio hivyo mwili umeishia kawa kwangu hivi?
Ah, mwanangu sio wewe. Kwa mwili sio eti ni zaidi sana. Ubonge wangu naukubali ndani ya ubongo mwanangu. Yeah.
Okay. Funguka sasa tusikie huo ubonge huo.
Ah, ubonge, yani ni Mudi Bonge yani.
Yes.
Yani nasema hivi kwamba salamu kwa nyote ambao kwa sababu mnanifuatilia, mnaona hiki kipindi cha sijui ni Moz Public TV.
Moz Public TV. Yeah.
Naweza nikasema kwanza kabla hatujafanya mengi, mkumbuke hapo kusubscribe, pia mtufuatilie mambo yetu mengi hapo. Ni Mudi Bonge, kitu ambacho nimesema kwamba najihusisha nacho kwenye hii mziki, simbi R&B, simbi reggae, lakini kitu ambacho nafanya kwenye huu mziki ni hip hop.
Yes.
Hip hop. Japokuwa unaweza ukachanganya mabiti mengi ukaimbia reggae pia ukaimbia R&B, ukaimbia mengi, lakini mziki wangu kabisa kamili ni hip hop.
Yes. Okay.
Yeah.
Na kwa nini ulipenda kuimba sana hip hop?
Yeah. Naweza nikasema mwanzo nilikuwa nafuatilia sana R&B.
Yes.
Hip hop nilikuwa naiona sio ya maana sana.
Okay. Na ni msanii yupi ambaye kila alipokuwa kikaa kwenye mic, aizo ukimuona kwenye TV jamaa anavyorap unasema yes, nitakuwa kama fulani. Ina maana aliyekuinspire, aliyekufanya mpaka ukaachana na R&B ukaingia kwenye hip hop.
Yeah. Naweza nikasema kwanza nilianza kupenda jamaa ambaye anaitwa Fid Q.
Faridi Kubanda yule
Yule yule mzee. Nikaanza kumfuatilia yule pale, nilikuwa napenda sana staili yake na maneno ambayo anayoyatoa pale.
alikuwa anatumia. Yeah.
Kama ushauri mengi mengi sana tu.
Okay.
Sasa nikajikuta nimempenda sana. Sasa nikajikuta mziki wa hip hop nimeufuatilia sana, nikaanza kufuatilia wasanii wengi tu sana. Na mimi nikaja kujikuta ndio hivyo tena nimependa zaidi, na mimi nikaanza kujiona kidogo naweza nikaweza yani.
Okay.
Yes.
Na saizi una muda gani katika muziki tangu umeanza kuimba?
Muziki.
Yes, una muda gani? Una miaka mingapi au miezi mingapi ama siku ngapi ama wiki ngapi?
Kwa hiyo muziki naweza nikasema nilianza kujihisi kwamba nacho hiki kipaji, zimepita kama miaka mingapi hivi? Tuone. 2016 yani.
Ina maana kwa sasa ni kama miaka 7 kwenda 8 saizi.
Misaba yani.
Okay. Na ulisema Fid Q ndo alikushawishi mpaka ukaipenda hip hop. Labda ni ngoma ipi, hata ni track, hata wimbo upi ambao Fid Q aliuimba ukasema yes, hii miondoko ndo mimi naenda nayo hii.
Ndio.
Ni wimbo gani kama utakuwa unakumbuka kwa haraka haraka?
Sasa hapo kwa kukariri, mimi nawaga nafuatilia tu yale maneno yanishauri, lakini kusema kwamba nikariri, sijawahi kushika huo muda eti nikariri hivyo vitu.
Yeah. Kwa saizi ukiulizwa aliyekushawishi wewe mwanamuziki unajibu ni Fid Q.
Yes.
Okay. Na mbali na Fid Q, nani mwingine ambao unamkubali zaidi ambaye ana rap?
Ya kwa sasa nawakubali wengi sana. Kama hapa TZ wapo wengi ambao wanaweza hip hop, nawafuatilia sana.
Yes.
Wapo kama wakina Stamina, Yangirunya, wakina Yankila. Wote nawafuatilia, wako vizuri tu, nawapenda sana kwa sababu wana utofauti wa kurap kwao, lakini rap zao zote ziko fiti sana.
Okay.
Yeah.
Na tangu umeanza mziki mpaka leo hii hapa, ni ngoma zipi ambazo ushaingiza studio? Aidha ulitoka nyumbani ukaenda studio ukaweka vocal, ni ngoma ngapi hizo ambazo ziko hapo kati?
Kwa sasa ninazo ngoma 4, lakini ambayo nimeachia mtandaoni ni moja tu.
Yes. Moja tu. Yeah. Ngoma zote zinaitwaje? Ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne?
Yeah, ya kwanza inaitwa Gerezani, lakini inamaanisha kwamba nimetoka gereza la usingo.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa saizi ushaoa.
Sijaoa, naye mchumba ndo namaanisha hivyo.
Ya pili
Ya pili inaitwa Shujaa.
Shujaa, ya tatu,
Ya tatu inaenda kuitwa Ujio.
ya nne, ya
Ya nne nimepiga collab na majamaa fulani hivi wa Kongo pia na jamaa mwingine hivi. Yaani inaitwa Sheri Motema na Ngai.
Sheri Motema na Ngai, ina maana mpenzi wa moyo wangu.
Sasa kibembe ndo sielewi yani hapo.
Safi. Ndo ngumu. Hiyo Lingala hiyo mwanangu hiyo.
Kweli mwanangu. Kweli.
Sasa hiyo tunaanza na hiyo moja ya ambayo umedai kwamba inaitwa Gerezani. Mazumuni ya kutunga hiyo nyimbo ya Gerezani yalikuwa ni yapi zaidi? Kwa nini ulitunga wimbo unaitwa Gerezani?
Yeah. Hiyo hapo kwa sababu ilitokea wakati mmoja nikaachwa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa na kamchumba kidogo kakaniacha, sasa nikawa single muda mrefu sana.
Demu akasepa au alimchukua na jamaa mwingine?
Akasepa. Alikuwa yupo akachukuliwa na jamaa rafiki yangu, unaona? Rafiki yangu.
I say, inasikitisha hiyo.
Sasa siku chache za mbele nikaja kumpata mwingine ambaye ananionyesha mapenzi, ambaye tumedate naye vizuri sana mpaka na mimi nikasema ndio.
Yeah. Yeah.
Sasa nikasema bora nifanye nini? Nitoe hii kitu.
Inaitwa Gerezani.
Nimetoka gerezani.
Hebu jaribu kuweka mistari kidogo tusikie unavyo rap kama Fid Q. Yes, katika ngoma hiyo hiyo ya Gerezani hiyo.
Hiyo ngoma hiyo hiyo.
Yeah.
Yeah, inaenda hivi. Nimetoka gerezani, gerezani, gerezani. Yeah, nimetoka mitihani, mitihani, mitihani. Hoi, nimetoka gerezani, gerezani, gerezani. Yeah, nimetoka mitihani, mitihani, mitihani. Nimeacha usingo, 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 usingo. Nimepata ukingo, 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 ukingo. Nimepata toto, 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 toto ambalo linanipa ndoto, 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 ndoto. Hasene kiboko, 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 kiboko kananipa moto, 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 moto. Nasikia joto, joto, joto.
Sema mwanangu umeua.
Sasa hiyo hapo ilikuwa ni kama bridge hivi.
Yeah.
Kwa hip hop yake inaenda hivi. Karibu mama kwenye upendo wa kihuni, utajisifia utasema naye muhuni. Kitu mbaya sitokuja kurubuni, nitakupenda kama yangu kampuni. Kuwa wangu mimi na mimi ni wa kwako, wapige wawezavyo mimi sitotoka kwako. Sumaku na chuma ni kama vimeshikana, upinde na mshale ni kama vimepatana. Tujenge mapenzi hadi washenzi watukome, si unajua wapo wenye midomo mirefu, kaa mbali nao wape mita ndefu. Wapo ambao wanataka mimi na wewe tukorofishane, ambao wanataka changu mimi tugawane. Yani inaendelea hapo mwanangu.
I say mwanangu umeua.
Ujumbe humo hapo, ujumbe wa kuonyesha kwamba ndio nimeacha usingo.
Kwa ukaitengeneza ngoma kumkomoa demu yani, ama sio?
Sijakomoa demu. Hapo imeonyesha kwamba kwa sasa nayo furaha zaidi ya mwanzo.
Okay. Bana, mimi nikupongeze kwa sababu unaonekana yes, upo vizuri katika muziki. Na hebu tuzungumzie swala moja hapa. Kuna swala la management. Vipi, una manager yote ambaye mpaka sasa anakushika mkono wewe kama wewe?
Hapo sana nakuwa nimeongopa kweli. Sina management, sema nini? Nao watu tu wanaonishika mkono, wananisupport, ila sio management yangu.
Yeah. Okay.
Ya maana si unaona maisha yangu ni ya kawaida sana.
Yeah.
Sasa nikajitapa nikasema kwamba eti nayo maisha mazuri, hapana.
Yeah.
Maisha yangu ni ya chini sana. Ila nao wengine ambao wanaoninua kwenye utu tukazi kazi ambao tunatufanya kuingia studio Na kuna hii ngoma moja ambayo nimeshoot sasa nikasema mimi ndo nimejisaidia, hapana.
Yeah. Yes.
Masela mashikaji ndo kanisaidia kufanya hiyo kazi pia.
Okay.
Yeah. Sina management lakini.
Yeah. Katika ngoma zote hizo nne, kuna ile nyingine ya mwisho ambayo ulisema kwamba ulifanya collab na majamaa kutoka upande wa Congolese kule.
Yeah.
Yeah. Ni msanii yupi ambaye mmoja unayemkumbuka katika hiyo collab ambayo mlifanya naye?
F-boy.
F-Boy.
Yes.
Okay. Lakini pia kuna jamaa wa karibu, huyu ambaye anaitwa Lava Classic. Huyu jamaa mlijuanaje hivi?
Yeah, jamaa huyo hapa aliyenikutanisha naye naweza nikasema ni anaitwa Laurent, yeye lakini sio msanii.
Yes. Yes.
Ndo ambaye alinikutanisha naye. Ikawa kama vile tumefahamiana kwa kupitia njia hiyo.
Okay.
Tukakutana, tukabonga mambo mengi, undugu ukaanzia hapo usela, si ndio hivyo?
Kwa saizi wewe pamoja na Mr. Lava Classic mnatarajia kufanya kitu chochote au ndo mnaishia tu majuu juu hivi mnaelea?
Sasa kwa hilo hapo siwezi nikaongopa kweli.
Yeah.
Hatujawahi kuongea kuhusu swala la hivyo. Tunakutana tu, tunapeana mawazo, mambo mengi kivu, lakini kusema kwamba labda tunaweza kuwa tuna kazi ambayo tumeiandaa mimi na yeye, haipo.
Yeah. Yeah. Okay. Na katika ngoma hizo nne ambazo umezitaja, ni ngoma ipi ambayo mara nyingi unapokuwa unaisikiliza ukiwa ndani mwako pale au sehemu fulani amazing, umekaa tu mazingira mamoja ni mazuri sana hivi umechill, ukisikiliza unasema yes, hapa nilikaa studio nikaimba na nikatengeneza. Ni wimbo upi ambao unaopenda zaidi kuusikiliza zaidi ya zile zingine zote?
Nisikufiche mimi kazi zangu zote nikianza kuzisikiliza waga ziko makini sana.
Okay.
Natuliaga naandikaga kitu ambacho ni uhakika mzee.
Yeah.
Ujumbe kama ni ujumbe naweka pale ujumbe unasikika kwamba huyu hapa ni ujumbe.
Okay.
Kila ngoma nikianza kuisikiliza inatokeana kwanza na muda ambao naisikilizia hiyo kitu.
Okay.
Kuna muda unaweza ukasikiliza hii hapa ukasikia imeoa na hii hapa imeoa. Kwa mimi kitu zangu zote naonaga ni kali tu.
Okay.
Yeah.
Na au majamaa ambao wanakupush kama masela, wana wa kitaa nini, unaonaje ukiwaambia kwamba, ukiwashirikisha kwamba huna management, wao kama vile managers wako na kukusupport ili muziki wako uendelee mbele?
Babu, niseme hivi kwanza. Sio kwamba eti wana hali na wenyewe nzuri zaidi yangu mimi, hapana.
Yes.
Ni ile tu kujitolea, wanaona kwamba kipaji kipo lakini nakosa jinsi ya kufanya.
Okay.
Wanasema dogo andaa kitu basi uingie studio basi. Wananisaidia hivyo, sio kwamba na wenyewe eti wana hali nzuri kivile, hapana, ni ile tu kujitoa.
Okay.
Ni ile kujitoa. Ndio.
Na unaonaje ukashirikiana na wasanii wale ambao ni wakubwa ambao unawafahamu wewe kwamba nikishirikiana na fulani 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 tunaweza tukatoboa na sisi tukaonekana kuwa watu wa juu zaidi kimuziki?
Tatizo liko pale pale. Mtu ambaye ametoka kwenye underground amepanda kidogo, waga kila siku ndio hivyo tabia yake inabadilika.
Yes. Okay.
Hata ukimtafuta. Yes, sio kwamba eti masela wana hali nzuri eti pale ya kusema kwamba eti wanaonekana kama wanaweza kama management yangu. Maana najua mziki ni kitu imepanua sana yeye pale.
Yes.
Ni kubwa sana mzee. Sio ya hela hizi ndogo ndogo hizi hapa, hapana.
Yaani mkwanja mrefu hivi.
Kama sisi ambao hatuna vyanzo babu, inakuwa ngumu sana.
Yeah.
Ilikuwa ile ya pale kwa kuhusu kwamba tukifanya kazi na watu ambao wameinuka kidogo, ambao wametoka kwenye underground, nilikuwa nasema kwamba wale pale waga ndio hivyo tena, tabia yao waga inafanya nini? Inabadilika sana. Hawezi kukumbuka kwamba naye alitoka pale chini.
Yeah.
Yaani yeye akifika juu anasahau.
Anajikuta yani.
Anasahau kwamba wapo na wengine ambao inabidi angewainua kupitia ile nyota yake.
Yes.
Kwa unakuta ni ngumu kuweza kumueleza wakati hauna yule mkwanja, kumueleza kwamba eti akuinua labda akupe support ya kazi hata moja, unakuta ni ngumu sana. Ndio wale ambao unakuta unawatafuta kwenye simu, unakuta namba yake kabisa, unampigia na kukaushia kabisa. Yaani hata SMS ukimtext anafanya nini hajibu. Yeah.
Okay. Na katika yote ambayo unayapitia katika masuala mazima ya muziki, ni changamoto gani ambazo zile challenge unazozipitia, unazoziface kila unapotaka kupiga hatua moja kwenda mbele?
Swali naweza nikasema ni gumu kidogo, hebu rudilia tena.
Ya, nasema katika hatua zote ambazo unazipitia kwa sasa katika masuala ya muziki, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo mpaka wakati mwingine unataka kukata tamaa kwamba bora niishie hapa hapa bana?
Ya, ndo hiyo hiyo hapo. Naweza nikasema kwanza namshukuru mzee babangu yani.
Yes.
Waga masela wengi, japokuwa wapo ambao wananishabikia, wapo pia ambao ndio hivyo tena wananivunja moyo mzee.
Yeah.
Wanaambia dogo, wewe achana na hiyo hapo, hiyo hapo haikufai. Kalime, hiyo hapo wewe hauwezani nayo. Ambao wanaweza ni ambao wametoboa, wewe kwani unadhani wewe utaweza? Yaani watu kama hao hawakosi kwenye hii njia yangu.
Yes.
Wananivunja moyo, wakati mwingine najiuliza niache kweli ama sasa naangalia niache wakati kipaji chenyewe kinanisisitiza nifanye.
Yeah.
Lakini kija kutokea pale nimekutana na mzee, ananishauri vizuri, ananiambia dogo, wewe kazana.
Okay.
Njia yako itakuwa nzuri siku moja.
Safi sana.
Yeah.
Na mbali na yote hayo, matarajio yako ni yapi? Unatarajia nini baada ya kuwa umefanya mziki kwa siku nyingi, lakini pia katika siku ambazo zinakuja mbele?
Yeah. Waga na matumaini wakati mwingine mimi.
Yes.
Naamini ipo siku Mungu atabless.
Bana, naomba waambie kitu wote ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV, lakini pia mashabiki zako wale ambao wanataka sana kusikiliza mziki wako na kutazama.
Yeah. Kwa sasa naweza nikasema nimeanza kwa sababu kwa sasa nayo channel ya YouTube.
Yeah.
Yeah. Sehemu nyingi utanipata Facebook. Facebook ukiniandikia mimi nakujibu tu. Ukiona kwamba hiki kipaji labda unaweza ukakiinua, Facebook ukiandika Mudi Bonge pale inapanda. Ukienda TikTok Mudi Bonge ndio hivyo tena. YouTube ukiandika Mudi Bonge utaniona pale. Nimeachia kazi moja audio, lakini video na yenyewe muda sio mrefu nitafanya nini? Nitaidondosha.
Yeah.
Inaitwa Shujaa.
Okay.
Inamaanisha mle pale kuna ujumbe ambao nimeweka kule kuhusu vijana, mababa, mama wote kupambana, yani maisha jinsi yalivyo magumu mle. Nimeweka mle, wewe fuatilia pale utaona kwamba kweli kazi zipo, sema tunakosa tu support. Kwa watu ambao wananifuatilia mimi na wale masela wangu wa kitaa, nawaambia msivunjike moyo. Naweza nikasema ndo safari bado imeanza hivi. Na vitu vingi vya kuambia pia vya kutoa kwa watu ambao wananifuatilia. Pia naamini Mungu ndo hivyo tena atanifanyia mambo na mimi nitafanya nini? Nitatoka kama wengine.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, mpaka hapa ndivyo tunakamilisha pini kipingu ya kwetu kutoka Sound Extra hapa hapa ndani, ambapo tulikuwa na stori za nguvu na pamoja na brazetu ya nguvu Mr. Mudi Bonge. Jamaa ameonyesha ubonge wake katika kurapu ile ngoma inaitwa Nimetoka Jela, sio Gerezani.
Nimetoka gerezani.
Kwa hiyo umesikia mengi, na ukitaka kumpata kupitia mitandao ya kijamii tayari ametaja hapo Facebook, amesema TikTok, lakini pia YouTube, vyote amevieleza hapo. La kwako la msingi ni kuendelea kucomment, kusubscribe, lakini pia like mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante, tukutakia wakati mwema, lakini endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa hapa Moz Public TV. Mimi ni Gustavo Abakari Meki, nyuma ya kamera alikuwepo jamaa yangu ya nguvu Boaz Etienne. Asante, bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.